Asante. Wakati huo mnikubali niite gavana wa Makueni, Gavana number 1, Professor Kivutha Kibwana. Mpigeni makofi.
Kwa mkubwa wa Electoral IEBC, Wafula Chebukati, kwa commissioners wenzako, kwa wafanyikazi wote wa IEBC na county manager wetu Aisha Mohamed, kwa senator, kwa wajumbe wetu, kwa MCAs wetu, bwana speaker na sisi sote wale tumefika hapa wa Makueni, hamjambo? Hamjambo tena. Kwanza ni shukuru mwenyekiti wa commission ya uchaguzi kwa sababu aliamua kwamba Kenya ikiwa na 47 counties atakuja hapa Makueni, watakuja hapa Makueni ndio kuja kuzindua jambo hili la kufundisha watu jinsi ya kupiga kura, mambo ya demokrasia, governance. Kwa hivyo tunakushukuru kwa sababu hii heshima mmetutolea, bwana county commissioner, kwa sababu najua this is a national function, so we are very grateful kwa sababu tumepata hiyo heshima ya kitu kikubwa sana kiwe kimeanzishwa hapa Makueni kwetu. We don't take it for granted. So thank you on behalf of all these leaders. I wanted to say thank you because of that. Ndikwase nitwegwa moyo nundu wa kindu kikwambiwa ku Makueni. Na wamesema pia wao they join me in saying thank you for this exercise. Pili niseme kwamba hili
Well, of course, those are live pictures coming to you from Makueni, where the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, is actually launching the continuous voter registration at Unoa Grounds in Wote Town, Makueni County, with the aim of actually upscaling the number of registered voters from the current 19.6 million registered voters. We'll definitely keep monitoring that particular sitting. Let's just take a look at that particular event. Let's go back to Makueni.
wakati wa kampeni anakuwa mstari wa kwanza kupiga debe na akisema kwamba tutachagua fulani na fulani na fulani, lakini sasa ukiona jinsi hapa pameorodheshwa, pameandikwa, unakuta only 41% wamejiandikisha kupiga kura. Alafu baadaye tukichagua watu na wakianza kuwa wanafanya kazi hatupendi, tunaanza kuwalaumu, na sisi wenyewe ndio tungekuwa tumeshiriki kuwaandika kazi, ndio wawe wanajibika, wawe wanajibika wakati tunawauliza kwamba wamefanya jambo lile tuliwatuma ndio wafanye. Kwa hivyo ni point ya muhimu sana, na ndio tunasema kwamba sasa katika kusajili watu it is very important tuwe tunasajili ikiwa possible 100%. Na kuna mahali kwingine Kenya wanajua dhamana ya kujisajili alafu baadaye kupiga kura, na wakati wanapiga kura kwa wingi, saa ingine tunasema kwamba wameiba kura, lakini kwa sababu wao walijisajili, walienda wakapiga kura na kura zao zikawa ni nyingi. Kwa hivyo jambo moja ninataka kuuliza watu wa Makueni County ni sasa tuanze kwa wingi kuwa registered, ndio wakati wa kura tuwe sasa sisi tunakuwa katika kura. Katiba imesema mwananchi wa Kenya ni sovereign, ndio mwenye Kenya, lakini you cannot be sovereign if you don't express that sovereignty through your vote. Huwezi kuwa ni wewe umesimamia nchi ama county ikiwa upigi kura, kwa sababu inamaanisha wewe hutahesabiwa katika nchi yako ama kaunti yako ikipangwa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hiyo ni jambo la muhimu. Hata Hizi figures zinasema kwamba wale wengi wamejiandikisha ni wanaume 59% na akina mama 41%. Na unajua wanaume wakijiandikisha hata wakiwa ni wengi, wakati wa kupiga kura saa ingine hawaendi kupiga kura, akina mama ndio wanapiga kura zaidi. Kwa hivyo pia akina mama sasa katika kujiandikisha, hilo ni jambo la maana sana. Na saa ingine wale wengine wajiandikishi ni kwa sababu wameolewa na labda hana kitambulisho vizuri, na inasemekana kwamba anataka affidavit na mwisho aendi kwa registration. Kwa hivyo pia hilo ni jambo linataka lishughulikiwe, ndio hawa mama who are young, who are just into marriage, na they need like their names to be changed or through an affidavit so that kuna jawabu ndio na wao wanakuwa wanajisajili na wanashughulika katika demokrasia ya Kenya. Kwa hivyo sasa tukitoka katika mambo ya voter registration na inaendelea, tukienda mambo ya elimu, sisi tumejitoa kama county tushirikiane na IEBC ndio tufanye hiyo elimu pamoja. Na jinsi senator amesema, huyu mama Aisha amefanya kazi na sisi, kila mtu ajui kwamba hakuna mtu wa kupendelewa, na ndio kwa sababu tuna mpa heshima, and it is our prayer kwamba all the IEBC county managers work that way and there will be less conflicts in the elections. Jambo moja nitasema ni kwamba wakati mwingi sisi wa Kenya tunapiga kura tukifuata ukabila. Mtu anasema kwamba kwa sababu Kibwana ni wa klani yangu nitampigia kura. Mwingine anasema kwa sababu fulani ni kabila yetu tutampigia huyu kura peke yake. Na unajua wakati tunapiga kura namna hiyo, mahesabu yanakuja yasiwe yanatosha, kwa sababu it's almost like a census of the ethnic group. Voting sometimes is like a census of the ethnic group. Alafu sasa one group ikisema kwamba kura hazikuwa zimetosha, wanasema kwamba zimeibiwa na wanasema nini na nini. Kwa hivyo katika hii voter education, hiyo ni jambo moja, tukipenda tusipende, tutalishughulikia. Tuwe tunaweza kuwa Wakenya wakati wa kupiga kura, tunakuwa kuna national interest. Unaangalia ni nani ule ana policy, ana nini zile zinafaa, unampigia kura. Na hata ikiwa kuna mtu wenu hawezi kazi, unasema hata huyu akiwa ni wetu, ni wa kabila yetu na hawezi kazi, MCA, MP, governor, etc etc, unasema kwamba hafai, hafai. And I hope hapo future hii iko karibu, Kenyans will understand that we have to really vote like a nation and not just vote katika enclaves za kabila zetu na clan yetu na religion yetu na mambo ya aina hiyo. Na these are some of the things that will be discussed. Kamishna mkubwa na wenzako, ninawiwia na what is it? I sympathize with you kwa sababu historia ya Kenya ni every time we have elections, after we the politicians make elections difficult because we are doing them on ethnic basis, we are doing them on many things, we must blame you when things don't go our way. We blame you. Kivuitu at some point was a hero. I think when he went through the elections of, I think the first elections of Mwai Kibaki, he was a hero. Then afterwards, he became a villain because he was not able to deliver an election. Some people maybe thought he would deliver an election for them or whatever, and it didn't happen. So again, as we blame the Electoral Commission or the IEBC, we must also introspect. We must also ask ourselves, na sisi kama wanasiasa pia tunachangia katika kuharibu jinsi kura pia zinaendelea, na ndio tuseme kwamba ni watu saba, sijui kama ni saba, tuseme ni hao peke yao, so that the blame is shared by all of us, kwa sababu tukiendelea to do things the way we are doing them, it will still not work. Whatever, even if we get an IEBC of angels, hata hiyo itaambiwa kwamba hata nyinyi shetani amewaingilia na mmefanya makosa. So I can say this because I'm a constitutional lawyer apart from being a governor, and I studied electoral law For my PhD. Normally I don't talk a lot about hiyo elimu kubwa kwa sababu huku kaunti elimu yetu tunataka iwe sawa sisi sote, ndio tuelewe mambo kidogo. Tunakaa kwa miti, tunazungumza na wazee na wazee na youth na wana elimu nyingi sana hata zaidi hiyo, but this is what I studied. Na actually na mwalimu na commissioner mkuu Chebukati, kuna wakati tulikutana kwa class 1981 na tukaendelea. Nilikutana pia na Manzo tukaendelea na tunaendelea. Kwa hivyo I am just saying that there should be a little caution so that we actually look at our entire system, so that we also don't, we blame each other, all of us together, so that we can find a good solution. Na it's my expectation as our democracy inaendelea kukua, tutafika mahali sasa iwe kwamba tunakubaliana the good ways of having elections so that we don't keep on killing each other and blaming each other, because ndio tumekuwa na handshake and the handshake ni mzuri, lakini sasa lazima pia tuzungumze hiyo fujo yote ilikuwa, hawa watu wote waliuawa. What is the solution? Have we forgotten because there is a handshake? Because when you are in the grave, nobody can do a handshake with you, but your family is alive and your family requires to be told what happened, so that all of us who are in the handshake, we also tunashughulikia hiyo mambo, tunashughulikia what kind of electoral reforms we want so that our country will not go into blood again because of an election. And it is a matter of all of us. It cannot be a matter of seven people or whatever number. And it is my expectation that sheria itapitishwa, tutatengeneza hii iwe full commission, iendelee jinsi itaendelea, alafu we hope you will not be crucified, because it is in the nature of Kenyans and particularly the politicians to crucify those who are administrators of elections. Na sisi tunaendelea na nyinyi mnakuwa crucified, mnabaki huku nyuma na tunaendelea. Kwa hivyo si kutaka kuzungumza zaidi, sisi tutashirikiana na tufanye kazi sana sana na watu wetu, tuwaambie kwamba mundu atosete kula ndakona kula kana tiguo mundu atosete kula ndekata tondu mundu atatwaanite kana akatwawa ndeka mwana patenda ou.
Well, all right, the leadership in Makueni County having their say in regards to the continuing voter registration that is being launched in that particular county.